Kwa sababu yupo mtu mmoja Mungu alimuinua kwenye maisha yako, akamuweka mahali, akakufanya wewe kuwa hapo ulipo. Ipo kazi moja Mungu aliileta kwenye maisha yako, ipo biashara moja Mungu ameileta kwenye maisha yako, amekuinua, amekubarikia, imekufikisha hapo mahali ulipo, na wewe sasa umeinua moyo wako kwa kiburi. Tena ninaweza kusikia sentensi inayosema, alikuwa wapi wakati mimi nahangaika? Lakini unasahau kwamba ni Mungu aliyekutoa huko na amekuweka hapo mahali ulipo. Yeye ameongeza sehemu ya biashara yako, yeye ameongeza sehemu ya uchumi wako, lakini si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Tunapoelekea juma la misioni, na wewe uone sababu ya kwamba kuna watu wako huko hawana hata nguo ya kuvaa. Wewe umeamka asubuhi ukitaka kuja ibada, umeenda kwenye kabati yako, it has a lot of bundles of clothes. Umechanganyikiwa, uelewi hata uvae rangi gani. Kacheki ya blue kaweka pembeni, kasema hii hapana. Ukaanza kujiuliza color of the year, color of the year. Ni kwa sababu manguo yako mengi. Leo Yesu anakukumbusha hizo nguo alizokupa hizo nyingi, na huo uwezo ulionao wa kuongeza zaidi, chukua sehemu ya hizo nguo wahudumie watu ambao hawana mavazi. Leo Yesu anakukumbusha wakati wewe unakula na kusaza na kufikiria kununua mabaga na mapiza ambayo hayataisha, yatatupwa kwenye dustbin. Take that amount of money, wahudumie watu wengine wasio na chakula. Neno la Mungu linasema kwa kadri ulivyomtendea mmoja wa wadogo hawa ndivyo ulivyonitendea mimi. Na hili neno utalipata wakati Yesu anapozungumza habari ya hukumu ya mwisho, na sisi hatutaacha kuisema maana tunaingojea kwa furaha. Anasema na wao watakapokuja karibu na kiti cha hukumu, ndipo Mungu atakapouliza, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa kifungoni hamkunitazama, nilikuwa sijiwezi hamkuja kuniona. Na wao watamuuliza Bwana, ni lini ulikuwa mgonjwa mbona hatukuona? Ni lini ulikuwa na njaa mbona hatukuona? Ni lini ulikuwa hauna kitu mbona hatukuona? Na yeye atasema yale maneno niliyotangulia kusema, kwa kadri ulivyomtendea mmoja wa wadogo hawa ndivyo ulivyonitendea mimi. Washarika wenzangu, kuwahudumia watu wengine walio na uhitaji ni kumhudumia Mungu mwenyewe, yeye aliyeachilia baraka katikati ya maisha yako, ili Yesu atambulike ya kwamba yeye ni chakula cha uzima kilicho utoshelevu katika mambo yote ya rohoni na mwilini. Ni lazima idhihirike katika kushare vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Na ninataka nikwambie, sharing is the gospel.